Mimi nafikiri kwenye huu mfumo huu kuna haja ya kuja kuitisheni kikao taasisi zote. Bado naona ni mnachezeana mpira hivi. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais alivyokuja bandarini, anataka huu mfumo ufanye kazi. Ufanye nini? Kazi. Taarifa nilizo nazo baada ya kutembelea hiyo TPA pamoja na taasisi zingine, huo mfumo huu ni mwaka wa 6. Nikiwa mbunge kwenye kamati ya kudumu ya bunge, nikiwa mjumbe tu wa kawaida kabla sija mwenyekiti, tuliambiwa kipindi hicho kwamba huu mfumo ungekuwa umekamilika tangu mwaka 2019. Ungekuwa umekamilika, sio ndio unaanza, ungekuwa umekamilika. Na sasa ni 2022. Kwa kuna kila sababu, kwa sababu ili kuongeza ufanisi wenu lazima hizi taasisi zionane, kupunguza hizo manual work. Na kwa njia rahisi, wenzenu TPA nimewashauri, kuna bandari zinazofanya vizuri sana duniani, kajifunzeni kule wanafanya nini. Si kosa la jinai, sio kosa la jinai kwenda kujifunza kwa aliyefanikiwa, si ndio? Otherwise tukitaka tu rely na development za kwetu sisi wenyewe na wakati hatuna experience hiyo, tutazidi tu kuvuta muda, kuvuta muda, kuvuta muda, lakini serikali itakuwa inakosa mapato yake ama inachelewesha. Kwa sababu wewe ukiona meli inakuja kwenye mfumo wako pale, vile vinavyokuhusu unairuhusu tu, inaenda kwa mwingine. Kwa hata delaying technique ya kusema ni taasisi gani inakwamisha zaidi, hata kuwepo na complain. Ni kama sasa hivi kuna mifumo hii ya file management system. Mtu una approve tu online, kwa unajua wapi imechelewa, wapi nini hivyo. Na kwa kuwa TPA sasa hivi wamenunua, wameagiza vifaa vya kisasa. Mheshimiwa Rais alitoa bilioni 210 awamu ya kwanza, na sasa ameapprove bilioni 290, almost ni bilioni 500. Wameagiza vifaa vya kisasa. Kama hakutakuwepo na mfumo huo, tafsiri yake bado tutakuwa tuko vile vile tu. Meli zitakuja, ninyi TASAC mnasema nyinyi ndio mnasimamia, alafu na wale jamaa pale nao wanachelewa kupakua mizigo yao, kufanya loading and offloading. Nakwambia hiyo meli hatukuiona. TRA naye anataka kukusanya mapato, maanake na apelekewe manually, itakuwa haina maana kabisa. Swala la kuvifanyia kazi vyombo vyote. Sasa hivi mnadili na bahari na maziwa, lakini fanyeni pia utafiti kwenye mito yetu, kuna vyombo huko vinafanya kazi. Inawezekana vingine hata vilipi tozo zozote ambazo serikali inapashwa ilipo, lakini sisi hatuendi huko kama TASAC. Sasa kwa kuwa kuanzishwa kwake sheria nasema vyombo vya majini, majini pamoja na mito, kwa lazima mkafanya tafiti huko. Mito yetu yote mikubwa kuna vyombo aina gani vinavyofanya kazi hiyo usafirishaji wa abiria na mizigo. Hilo ni agizo langu lingine la pili. La mwisho kabisa ni swala la kutotoa siri za taasisi. Siri za taasisi. Kumekuwa kuna changamoto kubwa sana kila mtakachokuwa mna organize ndani ya serikali, ndani ya taasisi, ndani ya shirika, kesho unazikuta huko, kesho kutwa unazikuta kwingine. Tafsiri yake wewe ukiwa mtumishi wa umma na hakika mnaapa, si kwenye mnasaini ile miko na miongozo ya maadili kutotoa siri, si ndio? Hizo ni siri za serikali, ni ndani ya vikao, ni ndani ya taasisi, hatutaraji tuzisikie huko kwingine tena. Kwa hiyo kiapo kile ambacho mnakiapa katika utumishi wa umma lazima mkilinde na mkiheshimu.